Mwanaume mdogo wangu unakata unaogopa kwenda Segerea. Vipi mwana?
Au wewe shoga?
Mwamu, unajua unanikosea ujue. Alafu unatakiwa ujue yani mazingira ya ofisi ujue.
Ah, nakukosea eh? Mimi wewe unikosei.
Babu, kwani vipi hapo?
Fresh.
Nakuaje bwana makelele kama yote?
Huyu mpumbavu mwanaume mwenzako huyu. Sijui shoga huyu, mimi hata simuelewi.
Mwamu unanikosea ujue. Alafu unatakiwa ujue mimi nipo ofisini ujue hapo.
Nafanya hivi kwa sababu inaniuma. Unamdhalilisha sana dada yangu kumpiga piga kila siku. Hebu tumia wanaume wako katika sehemu zingine. Sio kumdhalilisha kumpiga piga njiani kila sehemu unampiga unamdunda dunda tu. Au tulikugana lungu wakati unamuoa? Sasa mimi naongea kama kaka. Kama umemshindwa, mrudishe, mpe talaka shemeji, mpe talaka, rudi nyumbani kwao hajaua. Alikopo anakula, analala, anavaa na anafanya anachokitaka kwa wakati. Sio wewe unamkondesha. Hii mara ya mwisho na sihitaji kulisikia tena hilo swala. Mimi mtu mbadi sana shemeji, usinichukulie poa. Hasa kwa ndugu yangu na nitatoa kila aina ya nguvu nitatumia.
Hebu jaribu kuheshimu ofisi yangu basi. Alafu unatakiwa ujue mimi hapa nipo ofisini mwamu.
Ungeanza kujiheshimu wewe. Naondoka. Kama utarudia tena shemeji, nitachokufanya utajuta.
Mimi nimekuelewa.
Unajua nini mwanangu? Alichoongea mshikaji kwa sahihi. Mwanamke apigwi.
Yaani wewe hujajua tu na mwanamke kitu gani ambacho anachokifanya. Yaani laiti kama unamaanisha
Yule mtu ambaye alokuwa anakufanya wewe ukose amani, ulie, ufanyaje sijui. Na yeye leo ameonja maumivu.
sijakuelewa hiyo unamaanisha.
Utanielewa. Ukishafika nyumbani, ukimkuta mke wako analia, hapo ndo utakapokuwa umenielewa.
Umefanya nini mke wangu?
Tulia. Relax. Tulia kabisa. Tulia. Yaani hata sijaanza kukwambia, ushaanza kunikunjia uso. Hem, tulia.
Nisikilize na Naomba niambie umemfanya nini mke wangu?
Sasa ndo unanikazia sauti hivi. Sijampiga hapo, sijamshikia bunduki wala panga. Ila maumivu tu kidogo tu na yeye aonje.
Unamaanisha nini?
Sawa. Leo ameniona nikiwa na hicho kijanaume chake.
Baba na mama walinieleza usiwalipize walokutenda mabaya.
Bye, baadaye.
Baba na mama walinieleza usiwalipize walokutenda mabaya.
Kweli.
Baba na mama waliniagiza kuishi kwa mbali kusi.